Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu, kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo, sawa, ambalo alipo mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki, Elekea kule kule.
Ni zile zile. Mzee wa Cinderella.
Ni kule kule tu, Habadiliki.
Hajabadilika.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Marioo. Diamond Platnumz bwana anasema kwamba kuna ngoma ambayo inakuja. Yaani Diamond Platnumz kaamua muweke Marioo, mzee wa bia tamu, kwenye ngoma moja na Simba. Mzee baba ni aje hii?
Gudi gudi mzee.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana mzee wa bia tamu kwenye ngoma moja na Simba.
Mimi bwana, katika nchi ambazo na enjoy kuishi, yani nafurahi na kuwa comfortable, ni nchi yetu ya Tanzania.
We.
Ni Bongo. Unahama Bongo unaenda wapi? Kuna mambo yanapatikana Bongo nchi zingine huwezi kuyapata. Unajua sio muda mrefu kuna ngoma imetoka ya Marioo na Harmonize.
Naogopa.
Naogopa. Wakati huo huo inaaminika kuna uhasama ama kuna upinzani mkubwa baina ya Harmonize na Diamond Platnumz. Wakati kabla hata Naogopa haijaanza kuchuja, Bwana Simba naye kaposti kitu. Unahama Bongo unaenda wapi? Mimi namshangaa sana yule bwana mdogo Young Dee.
Young Dee.
Anakuambia Bongo bahati mbaya. Bongo bahati nzuri bwana.
We.
Bongo bahati nzuri.
Kwa hiyo Young Dee kama alizingua hivi yani.
Alizingua. Unahama Bongo unaenda wapi? Kuna burudani huwezi kuzipata sehemu yoyote ile. Hizi burudani ziko Bongo tu. Kenya huwezi kuzipata, sehemu yote huwezi kuzipata.
Connection ya Diamond Platnumz na Marioo, unapokuwa unaona linki zinaendana kati ya Diamond Platnumz na Marioo?
Nakupa sababu. Kwanza wote ni wazuri sana kwenye uandishi. Ni wazuri sana kwenye uandishi, lakini style ya uimbaji ni, ukisikiliza Diamond Platnumz, ukimsikiliza ya Marioo, mmoja ni mlaini sana kwa wanawake, yani yuko specialized kwa wanawake, na mwingine ni kipenzi pia cha wanawake. Yani Marioo ni kipenzi cha wanawake, Diamond Platnumz ndo sukari ya wanawake, hilo halijifichi. Sasa imagine huyu kipenzi cha wanawake na sukari ya wanawake zinakutana pamoja.
We.
Sukari ya wanawake, kipenzi cha wanawake wanakutana pamoja.
Wanaachia ngoma.
Wanaachia ngoma. Sababu Marioo ni kipenzi cha wanawake, Diamond Platnumz ni sukari ya wanawake, inajulikana tangu na tangu. Sasa imagine hiyo collaboration. Ndio maana nakwambia aliyesema hawamechi, hapana, hapana, anakosea. Ajaribu kuvuta taswira Diamond Platnumz. Nickname yake ilikuwaje? Ni sukari ama sukari ya wanawake.
Sawa sawa sawa. Unaweza kuniambia labda kitu gani kikubwa ambacho kimemshawishi Diamond Platnumz hadi kufanya kazi na Marioo? Kwa sababu Harmonize alifanya kazi na Marioo, lakini pia tumemwona Diamond Platnumz amefanya kazi kwa Marioo. Wanaona kitu gani kikubwa hasa kwa Marioo?
Kwanza he's very talented. Ni mmoja wa wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana, kikubwa sana. Ana kipaji kwenye uandishi, ana kipaji kwenye melody, lakini pia hata voice yake, vocal ile iko vizuri. Ni msanii ambaye hakurupuki, unamuona tofauti na wasanii wengi sana wanakurupuka kwenye uandaji wa kazi zao, lakini Marioo unamuona ni msanii ambaye hakurupuki. Na si kwamba hatungi nyimbo mbovu, lakini zile nyimbo mbovu haruhusu kuzipa nafasi kabisa, na inawezekana zinafia studio. Na hivyo ndivyo unavyotakiwa unapokuwa msanii. Usiachie nyimbo ili mradi, au usiachie filamu ama kichekesho ulichotengeneza wewe unakiona ni kizuri ili mradi. Kana wadau wasikilize ngoma yako, pokea maoni. Kwa hiyo naona Marioo ni wanachomkubali zaidi. Kwanza ana kipaji kikubwa sana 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 cha muziki. Mashairi yuko vizuri, melody yuko vizuri. Kwa hiyo siku zote Diamond Platnumz hawezi kutamani kufanya kazi na msanii mbovu. Tukumbuke hata Young Killer alikuwa the best. Diamond alitamani kufanya kazi na Young Killer kwa sababu Young Killer he was the best by that time. Kwa hiyo kwa sasa huwezi ukaniambia kuna mwanamuziki anayefanya vizuri zaidi ya Marioo Kidogo namuona Jay Melody anakuja na yeye anaongeza kasi. Lakini Marioo ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, ukiachana na Diamond, ukiachana na Harmonize, naye pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufanya kazi na mtu ambaye anafanya vizuri. Leo hii one of the best comedian sasa hivi anayefanya vizuri ni Mkojani. Haimaanishi sisi wengine tufanye vizuri, tunafanya vizuri, lakini mwenzetu ametupiga gepu na upepo umekuwa mzuri kwa upande wake. Tunasema amejipatia. Kwa hiyo najua kabisa hata Joti kwenye nafsi yake akikaa anatamani kufanya na Mkojani kazi.
Kuna watu ambao wanasema kwamba kitendo cha Marioo kufanya hii ngoma ya Bia Tamu, ngoma hii ya Bia Tamu ndio imemfungulia milango Marioo. Hii nayo imekaaje bwana Mr. Pimbi?
Ni ukweli usiopingika. Sio kwamba Bia Tamu tu peke yake ndio nyimbo nzuri. Ana nyimbo nzuri sana. Mimi sijawahi kuchukia wimbo hata mmoja wa Marioo tangu naanza kumfahamu. Nyimbo zote zote kali, zote kali. Yuko tofauti na Diamond, yuko tofauti na Harmonize, yuko tofauti na Alikiba. Wana baadhi ya nyimbo ukizisikia hata uenjoy. Lakini Marioo nyimbo zake nyingi ukizisikiliza unaenjoy. So nije kwenye swali lako, wimbo wa Bia Tamu ni moja ya ngoma kali sana. Ngoma kali sana. Lakini licha ya ukali wake, idea iliyoimbwa mle kwangu mimi sijai kusikia idea namna ile.
Bia Tamu.
Mtu akiimba kwamba oh, bia tamu. Asikwambie mtu bia tamu. Ngoma ile ni hatari.
Lakini watu wanasema kwamba bia tamu jamaa ameimba kama matusi hivi.
Hapana, hapana, hapana. Bia ni tamu. Si unaona wanywaji wakikaa bia, wakikaa baa pale wanaenjoy. Mtu anakaa anaenjoy. Wewe ukinywa for the first time unaona chungu. Lakini yule mnywaji anaiona tamu. Anaishika kabisa. Oh, liquid umuoni? Liquid umuoni? Anainyonya kabisa ile chupa ya bia. Liquid. Kwa hiyo bia tamu.
Kuna sehemu ambayo Marioo ama kuna kipande ambacho Marioo aliimba kwamba usibanebane utazikwa nayo. Ndio pale sehemu ambayo imeleta gumzo kweli kweli kwamba nini hiki alikuwa anamaanisha?
Amezungumzia wimbo kwanza unazungumzia bia. Sasa siku zote watu wanasema bia kilevi huwa kinaendana na starehe ya namna hiyo aliyoizungumzia. Kwa hiyo inawezekana na yeye alikuwa amelewa wakati alikuwa ameshapiga tungi kidogo wakati anarekodi ili sasa aingie kwenye vibe yenyewe kwamba anaimba bia tamu. Sasa inawezekana naye alikuwa ameshapiga ameonja kidogo.
Marioo.
Ameonja kidogo akamwona yeye asirereke na mistari kama hiyo. Lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua yani zile strategic market za muziki anazijua. Ni mtu ambaye anajua mbinu za soko la muziki. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna sehemu asilimia kubwa sana anawapiga bao. Kwa mfano nikutolea mfano, ukiangalia hii ngoma iliyoisha ya Marioo na Harmonize ni ngoma ambayo haikuwa na tension yoyote. Haikuwa na tension aina yoyote. Imekuja na imepokelewa, lakini tu kwa ubora tu wa kazi ndio maana imepokelewa. Lakini hawakufanya maandalizi mazuri ya upokeaji wa kazi. Lakini angalia hii ngoma ambayo inasemekana sasa ni Diamond Platnumz na Marioo. Angalia, hawajaposti kionjo chochote, hawajaposti wakionekana wakiwa location, ni picha tu wakiwa pamoja. Picha tu imeanza usumbufu wa namna hii. Picha tu imeanza kuwa gumzo. Nchi nzima inaanza kuzungumzia picha tu. Sasa what if kama Diamond Platnumz akivujisha kionjo tu cha sekunde 30, sekunde 10, itakuwaje? Itakuwa balaa, mji utakuwa haushikiki. Kwa kama unaona kwamba picha tu imeweza kusimamisha nchi nzima, unajaribu kuvuta taswira na kupata picha. What if hawa jamaa wakija kuachia nyimbo itakuwaje? Kwa Diamond Platnumz ni mjanja sana kwenye mbinu za soko, na ndipo ambapo amewazidi watu wengi sana. Konde Gang hawako vizuri sana kwenye strategic market ya muziki, na ndio wanapofeli. Unaona Diamond ni mjanja, nyimbo imeanza kuwa gumzo mapema kwa picha tu. Just imagine picha tu, nyimbo imeanza kuwa gumzo, hawajaachia kionjo wala nini. Kwa hiyo tutegemee, mimi nategemea itakuwa ni moja ya collab kubwa sana, na itakuwa ni moja ya wimbo ambao ni mkubwa sana, ambao binafsi naona kabisa ni wimbo ambao unakuja kuvunja rekodi ya mwaka huu.
Ngoma itasumbua dunia hii.
Itasumbua vibaya sana, watu wakae mkao wa kula.
Watu watakimbia bongo hapa.
Kabisa kabisa kabisa. Unamjua Simba ni mtu ambaye sio pole pole. Akifanya collab sio mtu ambaye anakubali kushindwa.
Marioo ni mwanamuziki ambaye anachipukia vizuri, anakuja kwa kasi, yuko vizuri, damu bado inachangamka, hatukubali kushindwa. Kwa hiyo tutegemee chemistry kubwa sana na chemistry nzuri sana. Ni collab hii ya Harmonize na ya Diamond Platnumz na Marioo ni collab ambayo watu walikuwa wameisubiri kwa muda mrefu. Nakumbuka kuna kipindi Diamond Platnumz alikuwa anaenda Zanzibar, ikapigwa picha akiwa na Marioo, kama unakumbuka kipindi kile. Diamond nadhani alikuwa anaenda kuandaa album yake, EP yake. Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kwa kupitia tu picha tu ile wako pamoja tu bandarini, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu. Sasa kazi sasa ndio imeanza sasa kufanyiwa kazi. Watu wamekaa mkao wa kula, wanasubiri kazi itakuwaje, ukubwa wa kazi utakuwaje.
Unajua mashabiki wa Alikiba kama anapelekwa pelekwa tu, kwa sababu ni ngumu sasa hivi ukasikiza nyimbo za Alikiba kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 hizo hizo, sawa, ambalo alipo mziki wake, njia zake, biti zake hazibadiliki, Naelekea kule kule.
Ni zile zile. Mzee wa Cinderella.
Ni kule kule tu.
Hajabadilika.
Habadiliki.
Hamna mchezo tena hapo.
Naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.